Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Naitwa Isaac Yona, ni meneja huduma za hali ya hewa kilimo. Nafanya kazi Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ni taasisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo hufanya kazi Tanzania bara na Tanzania visiwani, na imeanzishwa kwa sheria namba 2 ya mwaka 2019, sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inafanya kazi na katika kutoa huduma mbalimbali kwa wadau mbalimbali. Hata hivyo, kutokana na sheria hii imetoa nguvu kwa mamlaka kuweza kufanya kazi ya udhibiti huduma za hali ya hewa, kuratibu huduma za hali ya hewa, lakini taasisi yenyewe pia ni mtoa huduma za hali ya hewa. Hivyo tunawakaribisha wananchi kwa ajili ya kufuatilia taarifa hizi za hali ya hewa ambazo zinaweza kuwasaidia katika shughuli mbalimbali. Katika baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya ni pamoja na uangazi. Uangazi hutumia taarifa za hali ya hewa kutoka vyanzo mbalimbali. Kuna vyanzo ambavyo tunatumia vifaa kama hivi ambavyo tunapima, lakini pia kuna vyanzo vingine tunatumia picha za satellite, tunatumia satellite, pia tunatumia rada. Na ambapo sasa hivi serikali imewekeza katika ukusanyaji wa taarifa kutumia rada. Sasa hivi tunazo rada tatu na nyingine zinaendelea kutengenezwa ambazo zitakaa Kigoma, nyingine Dodoma, nyingine itakaa Kilimanjaro, nyingine itakaa iko Mwanza na maeneo ya Mtwara. Kote huko tumeweza kuweka rada ambazo zitaweza kusaidia kukusanya taarifa za hali ya hewa. Na kwa sasa hivi ni rada tatu ambazo zinafanya kazi Tanzania. Hiki ni kifaa cha kisasa. Zamani tulizoea kutumia vifaa ambavyo vinaweza mtu aenda kusoma tu, anaandika, unaweza kutokea makosa ya kibinadamu. Lakini sasa tuna mtambo wa kisasa kama huu. Huu unaitwa Automatic Weather Station. Ni mtambo unaojiendesha wenyewe, ambao hiki ni kipima mvua, rain gauge. Pia tunapima upepo. Hii ni sensa inayopima upepo, mwendo kasi, lakini pia na nguvu ya upepo. Pia kuna sensa nyingine ile pale ambayo kazi yake ni kupima jua. Ni wakati gani ambapo jua limeonekana, lakini na nguvu yake. Hii ni muhimu sana kwa kilimo, kwa sababu mimea inategemea mwangaza wa jua kuweza kutengeneza chakula chake. Kwa maeneo ambayo yana mawingu wakati mwingi unakuta kwamba mazao hayafanyi vizuri. Lakini taarifa ya muda mrefu hiyo inaweza kumsaidia mtu kujua alime nini na wakati gani na avune wakati gani. Lakini pia kuna chombo kingine hapa, hiki hapa. Hiki ni sawasawa na kile kingine cha zamani ambacho tunaweza kukiona. Pia kina vipima joto. Joto ni muhimu sana. Kwa mfano hata leo hii tutaweza kuwapa utabiri wa leo na kesho. Kwa hiyo hii ni sehemu ambapo data humu zinachakatwa. Na zikishachakatwa unaweza kuzisoma kule ofisini. Kwa hiyo naomba tuende kule ofisini tuweze kuona data zinazosoma kwenye kifaa hiki. Baada ya kuona kile kifaa ambacho ni mtambo wa kisasa wa kupima hali ya hewa unaojiendesha wenyewe, yani automatic weather station ambao ni mobile, taarifa zile zinakuja kwenye kompyuta. Kompyuta yenyewe ni hiyo ambayo inakuwa ndani na unaweza kusoma. Kwa hivyo tunawakaribisha wananchi waje waone vifaa tunavyofanyia uchunguzi wa hali ya hewa, lakini pia tuone kwamba namna gani tunaweza tukaboresha huduma za hali ya hewa katika kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia tunahamasisha wahesabiwe ili tuweze kujua kwamba idadi ya wananchi ni kiasi gani kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Karibuni Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa huduma zaidi ili muweze kuendeleza kilimo chenu. Karibu sana. Kutokana na umuhimu wa taarifa za hali ya hewa katika jamii, katika shughuli za uchumi na kijamii, Mamlaka ya Hali ya Hewa na wadau mbalimbali ambao inawahudumia. Kwanza tumesema wadau wa kilimo, mifugo, uvuvi, lakini kuna watafiti, kuna sekta ya maji, kuna sekta ya usafirishaji, usafiri wa anga, lakini kuna sekta nyingine kama vile utafiti na mambo madini na nyingine nyingi ambazo zinatumia taarifa za hali ya hewa. Na sasa tumeanza kushughulika na watu ambao wana mahitaji maalum kwa ajili ya shughuli maalum. Hata shughuli za michezo tunawahudumia, afya tunawahudumia.
Hivyo ni sekta ambayo ni mtambuka na mahitaji ni makubwa na huduma nyingi zinategemea taarifa za hali ya hewa.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.